Tukigombana mara nyingi mimi ndo nataka viishe yani. Yaani natamani kuweka kila kitu sawa.
Okay.
Ila mwenzangu bwana gombana yeye mpaka yeye mwenyewe yani hasira zake ziishe, alale amke.
Eh.
Yani alale akishaamka yameisha.
Kesho akiamka ameisha.
Yes, na anaweza silizungumzie, lakini mimi kwangu sipendagi kulala tukiwa tu bubububu hivi hatujazungumza chochote.
Okay.
Napendaga yani tumalize, yani kama ni usiku tumalize usiku hiyo hiyo, kila kitu tuzungumze, tuelewane. Kesho tukiamka mambo mengine yaendelee.
Mwanze maisha mengine. Ambapo sasa njia rahisi ambayo wewe unaitumia ni ipi? Kosa lishatokea, haya kwenye kusolve njia rahisi huwa ni ipi?
Kwa kweli hamnaga njia rahisi. Nikijaribu kufanya njia rahisi ndo naborongaga kabisa.
Oho.
Ndio, yani njia rahisi ni kumwacha tu vile yeye anataka. Mpaka siku ya pili.
Oh. Basi. Hakuna siku ambayo mzee baba ulikataliwa kufunguliwa mlango kwa sababu umechelewa?
Hawezi, we.
Ndani.
Hiyo hawezi.
Hiyo hawezi.
Hawezi kushindwa kunifungulia mlango.
Kuna siku sasa ndo mshaingia kwenye ndoa, si ilikuwa enzi hizo.
Hamna.
Sasa hizi utakutana na mengi. Geti lenyewe kufungua litakataliwa.
Hatuwezi kufika kwa sababu mpaka na kinatokea labda nimechelewa kurudi au nimetoka nifanyaje, si nimeacha taarifa. So hakuna sababu ya kushindwa yeye kuto kunifungulia mlango.